Jamii nyingi za Afrika huwa haziwatambui watu wanaozaliwa na viungo vyote vya uzazi, yani huntha. Wengi wao hunyimwa haki zao za kimsingi kama vile elimu kutokana na unyanyapaa na kutengwa na jamii. Wengine hutelekezwa na kuonekana kama laana katika jamii.
Nakifikirianga tu, mi nitaoleka na mi nitazaa, niende niangukie maji, kwa maana sijielewi vizuri.
Mtu anakucheka ati uko na vitu mbili nini. Sasa mi nitafanyaje? Ni majaliwa ya Mungu mpaka sometimes natamani hata heri nikufe tu.
Kidogo tu hata mimi nikunywe sumu. But niliadvisiwa.
Katika eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, tulikutana na Tifina ambaye ni huntha.
Kunikombanishanga kwa watoto wetu, na huyu mtoto ako namna gani kwa watoto wangu. Nikamwambia na mama, si ni wewe ndio ulinizaa. Lakini papa hakukuwa na maneno mingi ati aniambie hapana. Kanipeleka hospitali, akijaribu ati anipendue, mi nikakuwa tu mpaka ukubwa wangu. Lakini watoto wengine walikuwa wananikatalia, wanasema hatutaki huyu.
Alikuwa na nguvu kupita kiasi, hali iliyomfanya aonekane tofauti na mtoto wa kike.
Nilikuwa nafanya kazi kama mwanaume, hata kupepa, hata kufanya nini, hata kukamua mang'ombe. Ndio mama alikuwa anasema hiki kitoto, hiki kitoto.
Alikejeliwa na kunyanyapaishwa katika jamii, lakini hakufa moyo.
Vile tulikuwa tunalima nao huku, walikuwa wanasema na wewe unalima aje kama mwanaume, so tuwaambieko. Mimi nawaambia Mungu alinipea nguvu yangu, kwa maana kujitambulisha watu waanze kunicheka useo useo, hii ilikuwa na
Tiffany alipenda kufanya kazi za sulubu zinazohusishwa na jinsia ya kiume.
tulikuwa tunaunda timu ya kupikana. Sasa waliwekanga mimi mbele. Sasa nilikuwa naitwa shujaa. Hata ng'ombe, hata kulima, hata kufyeka, hata kupanda panda tumboka. Na sikukuwa naonyesha mama ati napanda hapa mboga.
Alifanikiwa kumpata mpenzi aliye na hali sawa na yake. Walifunga ndoa na kujaliwa watoto 13, mmoja akiwa huntha.
Anasema uko namna gani? Si hata mimi. Mimi nikamwambia sasa Mungu anakuunganisha na wewe. Usijali, sisi tukae, tuunde maisha. Sasa akakuwa tu yeye ni mimi. Sio ati tunabadilishana, hapana. Alikuwa tu yeye ni mwanaume, ni mimi ni mwanamke. Alikuwa anataka asaeku. Lakini mimi nilimuita kutoka Nairobi. Kuja ninapita kusaa. Ni kweli vile alikuja, aliniwacha na mimba.
Mita chache kutoka kwa boma la Tifina tulimpata Brian Mutambo aliyejulikana awali kama Brenda Alumasa. Anasema alitelekezwa na mamake mzazi baada ya kumwona ni mlemavu. Alimwacha akiwa mchanga na kumlazimu nyanyake kuchukua majukumu ya ulezi.
Because mamangu hata angefanya hiyo makosa. Angenichukua tu kwa mtoto wake na anilinde tu kama venye analinda sahii hao watoto wenzake.
Brian alilazimika kukatiza masomo yake baada ya kuona kuwa yuko tofauti na watoto wengine na kuchoshwa na kukejeliwa na wanafunzi wenzake.
Watoto wengine wakaanza, ai, na huyu anakaa aje. Kwenda choo sasa unajua ndio nilikuwa naenda choo kama mtu msichana, lakini sasa hizo walikuwa wanashindwa na huyu, yaani hizo tu venye una react mwili nini hivyo. Sasa ndio ikabidi niachie hapo shule. Ndio nikatokanga hapo basi ndio nikaanza kuvaa longi, ndio nikajiita tu Brian.
Hali siyo tofauti na Hani Sarunga aliyelazimika kusitisha masomo yake akiwa darasa la 7. Hanis alihama kwao kutokana na unyanyapaa.
Tena nilipitia tu uko na uniform tu kabisa juu sasa unaenda nyumbani unalazimishwa tu rudi shule na wewe hutaki. Tu mtu anakuambia kwenda huko, huyu mtu mwenye ako tu in one. Unafika mahali mpaka sasa nilikuwa nashika roho mzito.
Wengi wao wanasema kwamba licha ya kutambuliwa na serikali kama jinsia ya tatu, bado kuna maswali mengi ya msingi ambayo serikali haijatekeleza kwa ajili yao kama huduma za matibabu, elimu na sehemu maalum za kujisaidia hasa katika vyuo vya umma.
Tu watafunguliwa shule zao, wafanyiwe nini, hospitali yao labda ijengiwe, ndio labda waone venye wataendelea na masomo.
Mwalimu alinifukuza shauri ati mimi anijui mimi ni msichana au ni mvulana, akanichapa kabisa.
Masomo tutasoma tu tukiendelea. Because tutajua hatuwezi chokozana. Tunajua venye tulivyo.
Wakitenga hospitali yao si mbaya. Yeah, unaenda hospitali kama uko free.
Huku wakiendelea kukubalika katika jamii, baadhi ya wazee wanaona kama laana.
Wamama wazee tulikuwanga na kisu hii ambayo ilikuwa nakaa upinde, alafu wanachunguza kama ni ya kiume wanatoa ya kiume, apaki mke.
Daktari anapinga mtazamo huo na kusema ipo haja ya jamii kuelimishwa.
Lazima tujue huyu mtu chromosome zake zinaegemea upande gani. Kama ni mtu ambaye zinaegemea upande wa kiume, zinaegemea upande wa kike, ndiposa kuna zile ambazo sasa ukifanyiwa operation zinafaulu. Kwa hivyo maabara zipo, utafiti unaweza, uchunguzi unaweza fanywa, ndiposa operation ziweze kuendelea.
Wanaharakati wa kupigania haki za kibinadamu wanataka jamii ya huntha ikubaliwe kama jinsia ya tatu.
Wanapoanza hiyo stigmatization, huyu mtoto anakataa shule na anabaki kuwa street. Shuleni haezi kaa, hospitali hawezi tibiwa, nyumbani pia hawezi kaa. Na akienda pia pale kupata huduma ya kitambulisho, pia huyu assistant chief hajui amfanye aje. Unapata mara mingi imenyamazika tu. Kila idara unapata wameandika either male or female, hawajui kuna hii third sex.
Shirika la Intersex Person Society linapinga vikali upasuaji wa kurekebisha hali hiyo ambao wazazi wengi hukimbilia baada ya kugundua kwamba wamejifungua mtoto huntha.
So daktari anamfanyia surgery yenye huyu mtoto hajui hata anafanyiwa nini. So wakati huyu mtoto anafika mkubwa, anaanza kupigana na mwili yake, na kumbe ile part yenye alitolewa ndio ilifaa kufanya kazi.
Wazazi hata hivyo wameombwa wasiwatelekeze watoto hao na wawatambue kama wengine katika jamii.
Waonyeshe kwa watu wengine. Juu ukimficha hivyo hatajua rights zake kwa dunia ni nini. Anaona kama yeye ni ako peke yake, lakini akikutana na watu wengine huko nje wako wengi sana.
Caroline Obwamu, K24, Wikendi.
Wewe ulikuwa unataka aje?